Msimu wa mashindano ndani ya klabu ya Yanga umekamilika kwa mataji matatu, Ngao ya Jamii, NBC na juzi kati wamemalizia na FA ama Azam Sports Federation Cup. Ajenda iliyobaki ni moja tu, na ni ajenda ya uchaguzi mkuu ambako tarehe 9 shughuli inakwenda kukamilika pale ambapo mashabiki wanachama wa klabu ya Yanga watakwenda kufanya maamuzi muhimu kwa klabu yao. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani hapa ambako tumekutana na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, wanataka kuzungumza machache na mengi kupitia Supa TV. Sauti hii ni Isike Fred the Eli Capitano. Mwanamama, jina lako nani?
Jina langu Mwajuma Yanga,
Mwajuma Yanga kutoka tawi gani?
tawi la Kariakoo, makao makuu.
Tawi la Kariakoo makao makuu. Tarehe 9 ni siku mpya ndani ya klabu ya Yanga.
Ya kuingiza viongozi wapya.
Mmejiandaaje wa dada wa Yanga?
Tumejiandaa vizuri sana ili kuwachagua watu wa kuja kutupeleka mbali kwenye klabu bingwa ili tufike mbali zaidi.
Kwa maana kwamba mmeshajiandaa kwamba mna hakika mnatengeneza safu ya uongozi bora ambayo sio ubora wa ndani, mnataka kwenda Afrika kupambana na National Rally Zamalek mwatoe jasho, si ndio?
Ikiwezekana tuchukue kabisa klabu bingwa, ubingwa, klabu bingwa tuchukue.
Engineer Hersi anatosha?
Anatosha kabisa bila matatizo. Na ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuchagua wajumbe wa kumsaidia Engineer Hersi ili mambo yote yaende sawa, sio tena tuchague watu wa kumrudisha nyuma Engineer Hersi.
Kwa manake hapa mnamtafutia katika wale watu, katika wale wajumbe walioomba nafasi 17, mnatafuta watano bora ambao mtambebesha engineer ili awapeleke katika nchi ya ahadi. Maana yako bila shaka itakuwa ndio hiyo.
Na wapo katika hao watano, katika 17 watano wapo ambao wanaoweza kumshauri engineer na kumsaidia kwenda mbali. Yani
Mwaka huu mmechukua kila kitu katika nchi hii, mafanikio yote. Na jana kulikuwa kuna usiku wa tuzo na klabu ya Yanga wamechukua kombe lingine la tuzo, wamechukua tuzo 15 jumla. Haijawahi kutokea, na msimu hamna klabu iliyochukua tuzo nyingi. Kwa usiku wa jana, baada ya kuona tuzo zinakuja nyingi namna ile, ulikuwa unajisikiaje?
nimejisikia furaha kwa sababu japokuwa alikuwa bado kuwa rais, lakini tulikuwa na kiongozi kijana ambaye anajua kupambana mpaka sasa hivi tumechukua tunzo zote.
Kwa maana yake kwamba
Yani manake hata akiwa rais, yani tutazidi kuchukua tunzo nyingi zaidi kwa sababu yeye anaweza na anajua kupambana na anajua kuleta wachezaji wa kusema hawa kiwango cha Yanga, kwa sababu ni timu kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo anajua kabisa nimlete mchezaji ambayo wa kutumikia klabu Yanga Afrika.
Yanga yao. Huku tunaangalia pale, nataka uzungumze na wapiga kura sasa hiyo siku tarehe 9. Zungumza na wapiga kura wa klabu ya Yanga ili muende kwenye sura mnayoitafuta ya kuwa na viongozi bora na ili mbaki kwenye mafanikio. Zungumza na wapiga kura hapo kesho, hapo tarehe 9.
Ndugu zangu wapiga kura, wajumbe wapiga kura, naomba msifanye makosa kabisa. Naomba tuwapigie kura wale viongozi ambao tunajua wanafaa. Tunajua wanafaa kabisa kuongoza, kusaidia timu yetu iende mbele, isirudi nyuma. Msifanye makosa, na waomba angalieni, pimeni kiwango. Je, huyu mtu anaweza akatufikisha mbali? Tusiangalie kwa sababu mtu tunamjua, tuangalie mtu, je, anaweza kutusaidia timu yetu? Na hata huko nyuma kabla hajawa kiongozi, je, alikuwa anaisaidia timu yetu? Basi kama ndio ilikuwa hivyo, tumsaidie kumpigia kura ili azidi kuongeza, tuendelee kwenda mbele. Na pia naomba tuchague makamu wa rais wa kumsaidia rais ambaye tunaona anafaa, kwa sababu najua makamu wa rais wapo wawili na wote wako sawa na wote wasomi. Makamu wa rais yupo mwanamke na mwanaume na wote wasomi na wote wanajua. Kwa hiyo mimi naomba tuangalie yupi anatufaa zaidi, na nyinyi wenyewe mnajua, wapiga kura mnajua kupima huyu atatupeleka wapi. Kwa hiyo naomba tusifanye makosa.
Mwisho kabisa, hii imeandikwa Supa TV. Ni TV pekee ambayo inafanya habari za Yanga tu, kuanzia kwenye matawi, kwenye magrupu ya WhatsApp ya Yanga yale, lakini pia kwenye zile safari za Yanga za mikoani na kila sehemu, mtaa kwa mtaa, chimbo kwa chimbo. Nataka uniambie ujio wa channel ambayo inafanya stori zenu peke yake. Wewe umepokeaje ujio wa Supa TV?
Kwanza ndio maana mimi nimekukubalia kuja kuongea na wewe kwa sababu hata hii rangi pia, si unaona hata rangi pia inanihamasisha. Mimi ingekuwa maiki nyekundu nisingesogelea na wala sinaga muda nayo. Nashukuru sana alotoa hii. Naona huyu mwenyewe sijui Yanga huyu.
Aletwa Supa TV.
Kwa hiyo unajisikia fahari sasa kuzungumza na channel ambayo inafanya habari za Yanga tu.
Imefanana na mimi mwenyewe nilivyo. Si unaona njano, kijani, kwa hiyo na hii yani wewe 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 wewe.
Kelele moja kwa Super TV. Kelele mbili kwa Super TV. Kelele tatu kwa Super TV. Bwana, hii ni Super TV, mimi ni Sike Fred the Eli Kapitano na ni mwanachama klabu ya Yanga. Huyu kindaki ndaki anatamba kwamba leo wana shughuli kubwa ya kukamilisha kampeni. Tubaki hapa hapa makao makuu hadi wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani.